Tukisalia katika suala hilo la mafuriko, mtazamaji, ni kwamba mvua kubwa inayoendelea kunyesha na kusababisha mafuriko imeathiri shughuli za kawaida mjini Kijabe baada ya daraja linalounganisha Kijabe na Mai Mahiu kusombwa na mafuriko. Usimamizi wa hospitali ya Kijabe sasa unakabiliwa na kibarua cha kuondoa miti na mawe vilivyokusanywa na mafuriko hayo na kuifunga barabara hiyo. Wakazi sasa wanataka serikali kuharakisha ujenzi wa daraja jipya, wakisema hawajui jinsi wanafunzi watakavyofika shuleni zitakapofunguliwa Jumatatu. Hayo yakijiri, jamii imeungana na kujenga daraja la muda ambalo hata hivyo wanasema si salama kwa wanafunzi wanaporejea shuleni Jumatatu.
Ni kadogo sana, hakiwezi kaa more than 2 weeks. Watutengenezea kitu temporary ya one month so that wakuja watengeneze daraja vizuri. Hii daraja si mara ya kwanza kuvunjika, imevunjika 10 years ago, kwa sababu maji yote ya kutoka juu huko Giciango huko juu yote inakujanga hapa.
Hii barabara daraja imetukatiza kwa sababu ndio inatutoa upande wa Mai Mahiu, kwa sababu wakati Mai Mahiu kumekuwa na msongamano wa magari kama siku ya leo, huwa tunatumia hii daraja na hii barabara inatufikisha upande wa Kimende, lakini kwa sasa hatuwezi itumia kwa sababu imezombwa na maji na imebebwa na maji.
This daraja ndio ina connect Kijabe Girls. Hata hatujui shule zinakuwa opened next week. Na hata ile imewekwa hapa ni very temporary. Ikikuja mvua ingine imeenda. Unaweza angalia venye iko inaenda kabisa. So bado watu wanafaa wajihadhari na kutembea usiku hapa, no, kwa sababu hujui mvua ingine itakuja saa ngapi.
Ikiwa imesalia siku moja tu shule kufunguliwa kwa muhula wa pili, shughuli za